Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana, siku ya jana aliweza kuposti hapa kichwa cha habari kinasema ni umbea wa Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. So hii ilikuwa ni jana. Alafu jana hiyo hiyo usiku ndo Diamond Platnumz bwana akawa amemfanyia bonge la surprise mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Lakini Mange Kimambi anasema kwamba Diamond Platnumz anawachanganya wote wawili, Zuchu pamoja na Tanasha Donna Oketch. Manake kwa haraka haraka ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi amefanywa kama mchepuko, au sio? Ya, alafu main ni Zuchu, kwa sababu Zuchu yeye hafichwi, lakini penzi la Tanasha pamoja na Diamond Platnumz linafichwa. Unaona bwana, Zuchu yeye hafichwi, lakini Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch penzi lao ni la kujificha ficha. Kwa hiyo sasa hapa bwana Mange Kimambi akawa anasema hivyo sasa kwamba anayeteseka ni king'ang'a. Anasema kuna king'ang'a mmoja akufa hafi ila cha moto anakiona. Anasema niliamka kukojoa narudi kulala, njooni kwenye app faster. Unaona bwana kwamba Zuchu kufa hafi lakini cha moto anakiona. Yakaja akasema nilivyo simpendi huyu Zuhura, bora Gigy Money apumue sasa, kwa sababu siku ya jana vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana ni vya Gigy Money. Kwa sababu kwamba kuna wewe alafu kuna mimi, nataka aachwe, sijui kwa nini simpendi. Yakaja akasema kwamba hata yeye pia hakupendi. Yakaja akasema kwamba ananijulia wapi mie? Yakaja akasema umpendi mtu ambaye hakujui, akili au matope. Insta kuna vichaa wengi sana. Kwa sababu kwamba simpendi simpendi tena, aache hata sasa hivi. Yakaja akasema ana kiranga tu huyo Zuchu. Kwa sababu kwamba koma wewe. Anasema pia kwamba mimi simtaki huyo. Yakaja akasema kwani wewe amekwambia anakupenda? Zuchu hana muda na wewe mbwa. Yakaja akasema kwamba ulisikia ana shida ya kupendwa na nyie au ni shobo tu zinawawasha? Okay. Yakaja akasema Mange Kimambi, naomba utupumzishe. Songesha wataniua. Yakaja mwingine akasema kwamba mnaokubaliana na mimi kupumzika ni mbinguni. Anasema niwaone basi like zenu. Yakaja akasema kwamba hatutaki kupumzika, tunataka puruka puruka. Yakaja akasema kwamba na mbingu yenyewe sidhani kwamba na mbingu yenyewe sidhani kwa ujinga huu. Sasa huyu hapa anasema kwamba huyu hapa asiseme kwamba eti kupumzika ni mbinguni, kwa sababu mbingu yenyewe huyu hapa anaona kama watu kuingia itakuwa ni tabu kwa ujinga ambao wako nao. Kwa sababu kwamba mimi nimeshindwa. Okay. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba anaitaka video ya Gigy Money jamani. Kwa sababu kwamba Gigy Money apumzike sasa. Kama yalikupita ni kwamba Gigy Money kapumzika jamani. Kama yalikupita ni fate ni bure kabisa. Wewe ni follow tu na like picha 5. Do. Yakaja akasema sisi watu wa up to enjoy. Kwa sababu kwamba utu wetu uko wapi? Maadili tuliofunzwa na wazazi wetu yako wapi? Adhabu tulizokuwa tunapewa kuzingatia maadili ziko wapi? Video yenyewe iko wapi? Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba swali la mwisho nimelipenda ise. Kwa sababu kwamba dada, tuache bwana, tujiandae na game ya Simba please. Hatutaki yatukute ya kina Selemani huko Algeria. Yakaja akasema kwamba dada Mange, kama wamechafua niambie, mimi D Voice mi nikimbie chap kwenye app, ila kaka yangu Diamond Platnumz jamani, hapana. Yakaja akasema kwamba nasubiri comment ziwe nyingi nielewe vizuri kilichoko huko kwenye app. Huyu akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, siku ukifa kaburi lako lifukiwe vizuri, manake wanadamu watakufukua.
wasiamini kama umekufa, ili wakuchape vizuri tena alafu ndo wakuzike kwa haya ambayo umeyafanya. Anasema mimi tamko langu kwa connection ya Gigi ni kuwa lile tendo ni la kawaida. Hata wewe Mange Kimambi uliposti kwamba uliposti kuja duniani sote watu wali kwamba hata wewe Mange Kimambi uliyeposti kuja duniani sote watu walifanya lile tendo ndo tukazaliwa, ila aibu inakuja pale linapowekwa hadharani kwa Mtanzania, ila nchi zingine hakuna stress yoyote kama Tiwa Savage alichafuliwa na hakujali chochote, iwe Gigy Money. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema Tanasha, ukija kurudi na Diamond Platnumz ukija kurudiana na Diamond Platnumz usijifanye kumkimbia kwa sababu yeyote ile. Anasema kwamba duniani hakuna mume bora kama unavyoona mitandaoni kwenye tamthilia, mume bora wako ni Diamond tu. Yakaja akasema kwamba hawa ndo wanakuaga na connection hawa. Yakaja akasema sasa King'ang'a wakati yupo na Diamond Platnumz nao kwenye dinner date, jamani Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba na hata kiona sana hicho cha moto na bado Tanasha wangu vimba, kwanza wewe ni mzuri, pili mkwe anakukubali sana na anakupenda pia. Yakaja akasema Tanasha, usisikilize maneno ya watu, wewe hata ukirudiana na Diamond Platnumz wao kinawauma nini wakati umezaa mtoto na toto ni zuri copyright Mondi ndio roho, kwamba Mondi hivyo roho zinawauma. Okay, anasema kwamba wakati umezaa toto zuri, toto copyright ya Mondi, hivyo roho zao zinawauma. Anasema kwamba rudi mwanangu tena mzalie Mondi mtoto mwingine. Anasema kwamba roho zizidi kuwauma zaidi.